Nadhani tangia nimefika hapa, kwanza nataka kushukuru the management for the trust. Nataka kushukuru the players, the fans for the belief in me. Nadhani kitu kimoja ambao nilikileta ni kwanza wachezaji waweze kujiamini, wakuwe na self belief kwamba inawezekana. Bandari ni timu ambayo imezoea kuwa pale juu ya table na sio kwa sababu wanabahatisha, lakini sababu pia wana uwezo. So kitu kubwa ambao nilikuwa nahimiza katika, I mean, my players ni kwamba let's go and try and win because sisi tuna uwezo huo. Na nashukuru ndani ya mechi 4 hadi kufikia sasa kweli tumepata matokeo mazuri na tunaendelea kufanya vizuri. Kubwa zaidi naweza sema kwamba malengo ya team sasa hivi nilipokumbusha my boys ni kwamba tunatafuta nafasi ya tano kwanza, tunaelekea katika top 5. Hiyo ndio the first mission ambayo nilikuja nayo hapa, lakini ndio kufika katika hiyo top 5 ilikuwa ni lazima tushinde mechi baada ya mechi, one match at a time. So nadhani tumekuwa maybe tuki approach kila game moja moja, lakini nia pia ni tuingie kwenye top 5. Tukiingia kwenye top 5 then tutaanza kujipanga ni nini inafaa tumalizie ili tufanye vizuri katika msimu I mean, ambao unaendelea.
Coaches, next ni nani mpango ni nani kwa timu?
Nadhani narudi, I mean, tunarudi kwenda kule Shabana, Kisii kumenyana na Shabana Football Club. Na unavyojua kwamba nilikuwa kule kama kocha, lakini zaidi najaribu kuwakumbusha vijana kuanzia kesho kwamba hii imeisha, celebration imeisha, lazima sasa tuanze kufikiria mechi yetu ya Jumapili, kwa sababu kushinda mechi hii na ukose kushinda ya Jumapili, hii point tatu haitakuwa na muhimu sana. Lazima tuendelee kufanya vizuri kupata point tatu, ama tukipoteza sana ni point moja, but tunaenda for 3 points na najua inawezekana. Mechi ni dakika 90 na kila dakika ina count. So these 3 points zinatupropel kuelekea katika malengo yetu.
Labda unazungumziaje hao maplayer wetu wapya wamekacha?
Nadhani kama leo tunaona Frank debut yake amecheza 90 minutes. We are looking at his physical fitness, tunaangalia endurance yake, tunaangalia match fitness imekuwa nzuri. Naweza sema tu bado tuna upungufu sana katika ushambuliaji. Ukiangalia nina injuries 5. So sometimes nakosa ile depth katika kwenye substitution yangu tukielekea upande wa mimi second half. Angalia pia Abdalla Hassan ako nje, Beja, William Orute na paka nani, who this Barisa. So unapata niko na less options kwa bench in terms of attacking, but hao ambao wamecheza, ambao wamekuwa wakicheza, unaona wanafanya vizuri. So wakiendelea kufanya vizuri, then wale wanaokuja wapate hao wanafanya vizuri, itakuwa rahisi sana kwa team. So tunakuwa na depth na tunaendelea kusukuma.
Coaches, tumeona first half kumekuwa na creators of chances, kumekuwa na less. What did you tell your players? Tukaona second half mabadiliko yakawa, because first half kulikuwa na less creative chances.
No, nadhani ni fear kidogo, maybe tulipea Police respect kubwa. Nadhani hiyo ndio ilikuwa nadhani kisa kikubwa ambao kilitendeka leo, but second half walipo realize kwamba inawezekana, then second half tukakuja na hiyo self belief, na ndio maana tuka create more chances na pia tukatumia moja ambayo pia ilikuwa ni 50-50, but it was a chance and then tumepata bao. Na siku zote naamini kwamba ukipata bao chances zako za kushinda zinakuwa ni kubwa. So nashukuru sana katika hiyo bao, na pia nashukuru vijana kujituma second half na kubelieve kwamba tunaweza shinda mchezo. So never kwamba sio lazima iwe ni timu ndogo au kubwa, sababu umeona timu ndogo pia zina ambazo ziko chini ya table, sio ndogo, ambazo ziko chini ya table yetu wanafanya nini? Wanatulemea. So lazima tuanze kwa pia kuokota points wakati tunakutana timu ambayo iko nyuma katika jadwali.
Coach, baada ya kufunga ile bao mmekuja moja, mna nguvu kama mmefungwa. What happened?
Yeah, normally it's like that. Ndio maana nawaambia, tulikuwa tunajaribu kuambia wasi sit back. Wakati tuna soak hiyo pressure, ilikuwa rahisi sana Police kupata bao. So the best thing ni kujaribu kupress juu ili wasikuwe comfortable wao katika build up yao. So nadhani hiyo ili work vizuri sana. Hatukuruhusu hawa jamaa wafanye nini? Wa build, kwa sababu ni wazuri sana katika build up. So nadhani kuhimiza kwamba tusi drop back, tusisoak hiyo pressure ilitusaidia sisi kufanya vizuri dakika 15 za mwisho. Asante.
Game imekuwa poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamecheza fiti, ukiangalia tumedominate most of the play, lakini hiyo bao tumefungwa bana, kona imeingia, lakini ndio hivyo happen katika football. Lakini mimi nafurahia vijana wameweza kudefend vizuri, open play. Tumepata chances si nyingi kidogo, lakini hatukuweza kufunga, but hiyo ni kazi tutaendelea kufanya, na mimi nawashukuru sana vijana wangu, wamekuwa resilient, wamekuwa confident, wameonyesha mpira wao, na maybe itawa take time ku adapt to mchezo ule mimi nataka, but mimi najua tukienda katika mechi inayokuja tutakuwa sawa na tutajiandaa vizuri tuhakikisha kwamba tunatoka na ushindi.
Labda first leg tuliona kwamba timu ilikuwa more settled than the host. Eh? What was the plan?
Siwezi kuambia juu ya first leg.
Hiyo ilikuwa hiyo, oh, eh?
First half, eh? First half.
Oh, first half, unajua ukisema first leg.
Yes.
Okay, first half pia general tumekuwa tuna mchezo mpoa. Hata second half tumekuwa na mchezo mpoa. Ukiangalia, I think nilikuwa nafikiria Bandari watatusumbua sana, lakini mi hawajatusumbua vile ingepashwa watusumbue wakiwa nyumbani. So mi bado nina imani na vijana wangu na vile wamecheza leo, wameonyesha kwamba kwao haijalishi opponent ni nani, watacheza ambavyo tumepanga na wamecheza hivyo. Ni nafasi tu tumekosa na Bandari wakapata ushindi. So ndamcongratulate Bandari kwa hiyo ushindi na waendelee hivyo hivyo.
Baada ya kufungwa,
Na coaches, tumeona kumekuwa na less creative chances pale katika timu ya Polisi. Licha sisi kujua Polisi kuna forward wazuri pale, what can be the problem?
I think pia ukiangalia surface ya pitch haiwezi allow kucheza ile mchezo tunataka na tu create vile tunapenda, sababu hii I think Bandari lazima wafanye kitu kwanza kwa hii kiwanja. Ni kampuni kubwa hapa Kenya na wanastahili kutengeneza hii kiwanja ikuwe top standard vile tumeona viwanja za CHAN ziko, so hapo lazima wafanye kazi, and then pia watu wa Mombasa watu na mpira mzuri, kwa sababu pia hii surface na vile tumecheza, ndio timu mbili tumecheza hapo, lakini hatungecheza ile mpira tulikuwa tunataka, kwa sababu mafans wanataka kuona mpira ikigongwa, ikichezwa, wanataka kuona mavitu, so hii kiwanja haiwezi bumpy and we work on it. That's why uliona hatungeweza pata zile chance tulitarajia, but na hope in the next match kwa uwanja mzuri tutaweza fanya ile kazi inafaa tufanye.
out of this game, matumaini bado ipo.
Kwangu mimi matumaini haijaisha, na hii game mpaka dakika ya mwisho ndo tumejua tumeshindwa, na vijana wamepigana mpaka dakika ya mwisho. So kwangu our next match we have to come back to contention na tujaribu as much as possible kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kushinda.
Mko na nani?
Labda coach, tunaona Brian uliweza kufanya badiliko pale kipindi cha kwanza na kuweza kutoa Brian kwa sababu ya jeraha. Labda hiyo kuna impact ilikuwa kwa game?
Wewe uliona hizo dakika amecheza nini amefanya? Na I think Bandari walikuwa wanajua huyu akiwa katika kiwanja atawaumiza, so ilibidi wa make sure ametoka, lakini ndo hivyo, ndo hali ya mpira.
Next nani coaches?
Next wacheza na Bidco.